Shirika la Nyumba la Taifa limekabidhi jengo la ghorofa lenye vyumba 10 kwa watumishi wa Benki Kuu mkoani Mtwara. Wakati akifanya makabidhiano hayo, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Nehemia Mchechu ameziomba taasisi nyingine za serikali, mashirika na watu binafsi kununua nyumba hizo ambazo amesema zipo katika mkoa unaotegemea kuchangia uchumi wa taifa katika siku za hivi karibuni. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Martina Ngulumbi mwenye taarifa hii.
Katika makabidhiano yaliyofanyika baina ya mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Nehemia Mchechu na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Benno Ndulu mkoani Mtwara, amesema mbali na jengo hilo pia Benki Kuu imenunua nyumba zingine 40 zinazojengwa na shirika hilo katika eneo la Rahaleo na kuomba taasisi zingine za serikali, mashirika na watu binafsi kufuata nyayo hizo.
Nafasi ya uwekezaji tuliyofanya Mtwara kwa miaka 40, 50, ukiuliza National Housing tulifanya uwekezaji gani Mtwara, hamna uwekezaji mkubwa, na sio National Housing, taasisi nyingi za serikali. Lakini ndani ya mwaka mmoja na nusu iliyopita miwili, miradi tulionayo Mtwara katika mkoa wa Mtwara inakaribia bilioni 30. Sasa mimi nafikiri ilikuwa ni hatua nzuri ya mwanzo. Kwanza kama Benki Kuu akinunua ile pesa tena tunaizalisha, tunaiwekeza hapa hapa, na tuna mpango wa kuendelea kuwekeza Mtwara kwa sababu ya nafasi zake za kiuchumi pamoja na mkoa wa Lindi ambayo yote iko jirani sana na ina nafasi kubwa za kiuchumi.
Kwa upande wake, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Benno Ndulu amesema wana kila sababu ya kununua nyumba hizo, huku akisisitiza kuwa kwa sasa Mtwara ndiyo kitovu cha uchumi katika siku za usoni, hivyo mapema mwezi wa Septemba ama Oktoba tawi la Benki Kuu mkoani Mtwara litaanza kazi likiwa na watumishi wasiopungua 50.
Tumesogeza huduma karibu ya wale wote ambao watakuwa wanawekeza hapa. Kama mnavyofahamu, ukiacha upande wa gesi, kuna viwanda vinavyotarajiwa upande wa mbolea, viwanda vingine ambavyo vitawekwa hapa kwa kutumia chanzo kilicho cha uhakika upande wa nishati. Kwa hiyo Mtwara ndio tegemeo letu kwa siku za usoni.
Tumejikita katika sehemu mbalimbali, lakini mojawapo ni sehemu ya kuangalia swala zima la nyumba. Kwa hivyo jinsi ambavyo tumefanya kazi na National Housing Corporation ni kwanza kuwa support, kuwa finance katika miradi yao, lakini pia vile vile tunaangalia kuwa support wale wanaokuja kununua nyumba kutoka kwenye miradi ambayo National Housing inajenga.
Mradi wa Shangani una majengo matatu yenye ghorofa 5 ambao una thamani ya shilingi bilioni 4.8, huku nyumba moja ikiuzwa shilingi milioni 230.5. Mradi wa Rahaleo una nyumba 125 na utagharimu shilingi bilioni 22.5 hadi kukamilika kwake, huku nyumba moja itakuwa inauzwa kwa shilingi milioni 158.1. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.